Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetazama hii video, nikupe habari njema, habari nzuri.
Amen.
Usishangae mimi sijaolewa wala sipo kwenye ndoa, lakini lazima nikukumbushe kwa sababu mimi ni binti na I'm looking forward kuingia kwenye marriage. Japokuwa unaweza ukaniona nina mwili mdogo, lakini
Kaji kameenda.
age imeenda kidogo. So niko hapa najifunza vitu vingi sana na kuwa blessed sana kupitia hiki kipindi. Sasa nikukumbushe wewe unayeangalia kipindi hiki kwamba siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 kutakuwa na semina kubwa na nzuri inayofanyika hapa hapa. Hapa panaitwaje samani kidogo?
Panaitwa Mbezi Park Hall.
Okay. Mbezi Park Hall. Ukishuka Mbezi shule ni karibu, ni upande huo huo. Kama unatokea Makumbusho ukishuka Mbezi shule ni upande huo huo. Ukitokea Tegeta ukishuka unavuka upande wa pili, utaona ukumbi huu wa Mbezi Park Hall. Karibu sana, usiache kumkaribisha mwenzako, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake na rafiki yake, mwambie rafiki yake, tuje kujifunza, na ninaamini utabarikiwa na utajengeka, ndoa yako itakuwa bora. Na kama hujaingia kwenye ndoa, haujanyimwa, no limit. Njoo ujifunze, jiandae kwa ajili ya mapambano, kwa sababu ndoa ni sehemu ambayo lazima upate madini ili ukifika kule uijenge ndoa yako iwe nzuri. Karibu sana na ubarikiwe.
Mbona yule si kama umechangamka kuliko na ndoa wenyewe?
Ni kwa sababu I don't know how to say, lakini kwa sababu najifunza sana vitu vingi nikiwa hapa. Yani to be honest, yani najifunza vitu vingi sana. Kila anayekuja napokea maarifa mapya. Yeah.
Pengine kuna binti kama wewe anaona kama mimi kuja kwenye semina kama hizi na bado sijatarajia kuolewa labda mwaka huu ama mwakani, kwa nini jisumbue? Kwa nini sitafute maarifa hayo wakati ambapo ndo nimetaka kuingia katika ndoa wakati ule ule?
Okay, labda niseme mwanajeshi kabla hajaingia vitani anakuwa anafanya mazoezi, anajipanga bila kujua anayekutana naye ni nani, yuko vipi, ana uwezo gani. Kwa lazima ujipange kabla hujaingia vitani. Sisemi ndoa ni vita, lakini anahitaji ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi, kwa sababu ukizingua tu kidogo unaharibu future yako.
Maandalizi mazuri.
Na I can say kwamba sisi ni vijana, lakini sehemu kubwa ambayo future yetu ipo na yani tutajengeka na kufikia malengo ambayo tulionayo ni kwenye ndoa. Kwa hiyo ukizingua kwenye ndoa maisha yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo lazima ujipange. Kwa hiyo mimi nakushauri binti mwenzangu ama hata kijana wa kiume, hata kama hujaolewa, haujaoa, njoo tujifunze ili uweze pia kuchagua mwenza sahihi kwa ajili ya maisha yako. Lakini utakapoingia kwenye ndoa, basi ndoa yako iwe ya baraka na usiijutie.